Taarifa ya msiba kwa kweli imenisikitisha sana kwa sababu ni msanii mwenzetu wa tasnia hii ya comedy. Kwa hiyo yani ni majonzi kwetu kwa kweli. Ni majonzi sana kwa sababu ni basi moja ambalo tunapanda wote, alafu mwenzio tunamwacha njiani. Yani inauma sana, yani sana tumemwacha njiani kwenye basi letu la maendeleo. Na yeye ni ameenda kwenye maisha mengine ambayo na sisi wote tutayafuata, lakini tulitamani kwenye maendeleo, kwenye kupambana kwetu, tutakapokuja kuwa star wakubwa sijui nini, na yeye angekuwepo, lakini ndio hivyo, Mungu amempenda zaidi. Taarifa ya kifo chake niliipata Instagram, katika kupitia pitia hapa na pale ndo nikaona. Sasa nikaona kama sio kitu cha serious. Unajua comedy saa nyingine kuna mtu anazushia imepanda imeshuka, lakini nilivyoendelea kupata taarifa kutokana na wasanii wakubwa ambao wanafanya naye kazi, kaamini kweli bwana, kumbe ni kitu cha ukweli. Kwa hiyo iliniumiza sana, yani iliniumiza sana. Bado kufanya kazi na Charming ilikuwa bado, lakini naamini kwa sisi comedian ni mzunguko. Leo nafanya kazi na mtu fulani, nimezunguka, mwisho tunakuja kukutana location, lakini kwa Charles ilikuwa bado. Kuna vitu vingi sana, yani ni mingi, ikiwemo misemo yake ambayo alikuwa anapenda kuitoa, mingine anapata kutoka kwa mama yake. Naamini yeye ile misemo yani kama karithishwa na mama yake, kwa sababu anakuambia kuna story moja hivi alikuwa anaisimulia, lakini kwa haraka haraka unaweza usielewe. Alikuwa anaelezea kuhusu marafiki zake kuja nyumbani na wakati huo ametumwa unga robo kwa ajili ya familia, yeye yuko yeye, wadogo zake wawili na yeye. Akamuuliza mama yake, huu unga utatosha na sisi tulivyo kwa namba hii? Mama yake akamwambia wewe nenda kafuate. Kwa hiyo mwisho wa siku story iliishia kwamba waliongezeka wageni wengine ambao ni marafiki zake na Charming. Kwa hiyo akamfuata tena mama yake akamuuliza, mama, watu wameongezeka, yani marafiki zangu wameongezeka, vipi hiki chakula kitatosha? Mama yake akaendelea kumpa moyo, yani mama yake ni kwamba ni mtu mwenye busara. Kwa hiyo mwisho wa siku akamwambia, yani kitatosha, we hiyo kazi niachie. Kwa hiyo mama yake kwa busara alionayo akatengeneza uji ili wote wapate. Lakini kwa mbongo mbongo angetengeneza ugali na akasema hamna. Mwisho wa lile fumbo alilompa akasema kwamba ni bora tumetengeneza uji mmekunywa wote, lakini kama ningetengeneza kidogo alafu wale marafiki zako wasishibe wangeenda kutangaza vibaya. Lakini tumetengeneza uji tukamwambia pasheni tumbo joto, alafu chakula kinakuja. Kwa hiyo wataenda kusema kwa kina Charming, ukienda unapasha tumbo joto kwanza ndipo ule chakula, lakini kumbe ukweli chakula kilikuwa hamna. Kwa hiyo ile busara mamake alikuwa anaipenda sana. Kwa hiyo ni mtu ambaye yeye pamoja na mamake, hata ukisikiliza stori zake anazozitoa, ukikaa chini vizuri unaweza toka kutengenezea movie.
Sawa, kwa jinsi ambavyo unamfahamu Boss Kimaro, whether kama ulivyosema hujawahi kufanya naye kazi, lakini kuna kazi nyingi ambazo ameshazifanya wewe umezisikia ama umeziona. Mathalani mtu akikwambia hebu muelezee Charming Charles ni mtu wa design gani?
Kama nilivyoongelea hapo awali, yani ni mtu ambaye ana maono ya mbele na ni mtu ambaye yani ni mcha Mungu. Kwa yale ambayo nimeona tu mawili matatu kwa kazi zake, ni mtu ambaye anamcha Mungu, ni mtu ambaye anatamani kutoboa kwa namna yoyote ile, isiwepo vikwazo, isiwepo, yani ni mtu ambaye alikuwa haogopi vikwazo, na ni mtu ambaye alikuwa anapenda kwa kupitia talenti yake kushauri wengine wasikate tamaa. Yani ni mtu wa tofauti sana kutaka mwenzie naye atoboe. Yani yeye amefika lengo fulani, yani amefikia sehemu fulani, lakini anataka afike sehemu mbali zaidi. Lakini ile ile alionayo tunapata madini kutoka kwake ambayo ukisikiliza unakuta inakusogeza sehemu moja kwenda nyingine kwa kupitia zile stori zake, misemo, mafumbo yake alikuwa anasaidia sana. Ukimfuatilia yani ni mtu ambaye huwezi kukosa pointi.
Unaona viatu vya Charming Charles kuja kuvaa mtu yoyote hivi karibuni?
Hamna mtu ambaye anaweza akavaa kiatu chake. Mimi nina imani kila mmoja ana kitu chake hapa duniani.
Kwa hiyo kuna mwingine anaweza kaondoka. Kwa mfano kama Steven Kanumba, unaona kabisa hamna mtu aliyeweza kuziba pengo lake. Charles Charming hamna mtu atakayeziba pengo lake. Kila atakayekuja atakuja na kitu kipya na sio kile cha kwake. Kwa hiyo kile cha kwake ndo kama hivyo tumeshakikosa, kilichobaki mtandaoni labda hicho hicho tukitumie basi hatuna namna.
Charming Charles ni mmoja ya vijana ama naweza nikasema kwamba ni wasanii wa Tanzania. Wito wako ni upi kwa wasanii baadhi? Maana yake nimeona ni wasanii wachache mpaka za muda huu ndio ambao wamefika. Tuseme kwamba muungano mdogo ama tusemeje?
Kwanza hii ni fundisho kwamba mtu ukiwa umetoka kidogo usiwe unaringa, umeona? Kwa sababu yani mwenzetu bado ni kijana mdogo, lakini ndo kama hivyo Mungu amemuita. Sasa unakuta mtu kwa mfano anatoka kidogo anajiona yeye ndo kafika, wakati bado maisha yanaenda kama yani ananyauka yani. Kwa hiyo tuheshimiane, umeona? Yani Charles yeye sijui hata nielezeje, lakini namaanisha kwamba tusiringe, wote njia yetu ni moja. Wewe umepata sijui unamringia mwenzio, wewe umetoka umsapoti mwenzako. Wengine tu basi tu wanaona yule bado underground labda kwa namna anavyoona yeye yule labda dogo, lakini angekuwa kama ni msanii ambaye ni wa kimataifa ungeshangaa ni watu wengi wamekuja. Lakini kwa kuwa hao waliofika, si tunamshukuru sana Mungu. Kwa hiyo tunaomba hii ikawe fundisho ni kwamba tu tunakuja hata kwenye misiba vile vile, yani tusiwe tunadharauliana, wewe umefika hapa unamdharau wa chini, hapana. Yani siku kama ya leo huwezi kujua kesho kwa Charming, leo kwangu, kesho kutwa hujui kwa nani. Kwa hiyo njia yetu ni moja, yani tuombeane, tupambane, tusaidiane, akitoka mwenzio iwe ni sana akatoka wewe. Lakini sasa mwisho wa siku unakuta mtu anakukunjia, sio vizuri.
Kwa siku za hivi karibuni tumeweza kuona kwamba tasnia ya comedy kama imeanza kupewa kipaumbele. Wewe ni miongoni mwa wasanii wa comedy, wito wako ni upi kwa wasanii labda?
Wito wangu ni kwamba tushikane mikono kama walivyo wasanii wa Bongo Movie, serious Bongo Movie. Yaani tushikane mkono kwamba tayari kuna vita baina ya comedy, yani sio vita ya kwa ubaya, ni kwamba ushindani baina ya comedy na watu wa serious movie. Sababu unaweza wakuta au pia kwenye tasnia ya nyimbo. Kuna posti niliona juzi kati wanakuambia kwamba wasanii wa comedy wanajibaraguza sijui kwa wasanii wa mziki, wakati hawana wasanii wa mziki hawana time na wasanii wa comedy. Yaani ni kitu ambacho tayari kishaingia kwenye ushindani. Kwa hiyo sisi kama wasanii wa comedy tupambane, tuwaonyeshe kwamba kuchekesha kwetu ni ajira pia, lakini sio kwamba, maana kuna watu wengi wanadharau nani mtu wa comedy, lakini ni mtu anayefanya mtu a refresh. Ukiingia hata Instagram, watu wote wanaingia Instagram, asilimia kubwa ni kurefresh mind. Kuna vituko mbalimbali, hata kama sio comedy za kuongea, vitendo vile, yani watu wanapenda baada ya kazi kurefresh, yani kutabasamu.